Peace.
Hawataona amani.
They will never see peace.
Hawataona amani.
The Bible says the wife suffered and they went to and said,
Biblia inasema mke aliteswa, kisha akaenda kusema,
"I don't see any mistake in this man.
"Sioni shida yoyote na mtu huyu.
He is a righteous man.
Huyu ni mtu mwenye haki, huyu ni mtu mtakatifu.
He is a just man." Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I have been suffering.
Nimekuwa nikiteseka, nimeteseka katika ndoto, na wateseke kwa jina la Yesu, na watateseka, watateseka, watateseka katika jina la Yesu.
I have suffered through dreams. May they suffer in the name of Jesus. They will suffer. They will suffer. They will suffer. In the name of Jesus. The Bible says they suffered in their dreams.
Biblia inasema waliteswa katika ndoto, akateseka, akateseka, akateseka kwa sababu ya yule mtu mwenye haki.
He suffered. She suffered. She suffered because of the righteous person. Hallelujah.
Haleluya!
There are some people when you touch
Kunao watu ambao ukiwaguza tu,
the righteous people of God, when you touch, you will never see peace.
wale watu watakatifu wa Mungu, unapowaguza tu hautaona amani.
Huh. Do you hear what I'm saying?
Wajua anasema nini?
Hallelujah.
Haleluya!
When you touch the singers who sing unto God,
Unapowaguza waimbaji wanaomwimbia Mungu, haleluya,
hallelujah. When you bring them down, you will never see peace.
unapowashusha hautaona amani wewe, hata katika ndoto zako hautaona amani.
Even in your dreams, you will never see peace. When you bring this old mzee down,
Unaposhusha mzee huyu chini, unapomshusha huyu, nakwambia hautaona amani.
when you bring him down, I'm saying you never see peace. The Bible says, that lady did not see peace even in her dreams.
Biblia inasema huyu mwanamke hakuwa na amani hata katika ndoto, hata katika ndoto.
Even in her dreams. Anybody that you want to bring down, don't.
Yeyote ambaye unataka kushusha, usijaribu, usidhubutu, usidhubutu, usijaribu, usijaribu,
Don't. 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 Because you will never see peace even in your dream.
kwa sababu hautakuwa na amani hata katika ndoto.
Pigia Bwana Yesu makofi kama unakubaliana na mimi. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So he was about to give judgment.
Sasa alikuwa karibu kutoa uamuzi.
I know men outside there, not here.
Najua wengi pale nje, si hapa, wako tayari kukuhukumu.
They are about to give judgment. I know they are about to give judgment.
Najua wako tayari kukuhukumu, lakini katika jina lipitalo majina yote, wanapopanga kupitisha hukumu hawatakuwa na amani, hawatakuwa na amani, hawatakuwa na amani
But in the name that is above every name, as they plan to give judgment, they will never see peace. They will never see peace. They will never see peace until they come forward and declare, and declare
mpaka wajitokeze, watangaze, watangaze
that Jesus is Lord.
kwamba Yesu ni Bwana, kwamba Yesu ni Bwana katika jina la Yesu.
That Jesus is Lord. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
No weapon that is formed against you
Hakuna silaha itakayofanywa kinyume chako
will prosper.
itakayotoboa.
No weapon.
Hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha.
No weapon. No weapon. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. When Moses went to Pharaoh,
Wakati Musa alienda kwa Farao, kuniradhi.
to Pharaoh, hallelujah.
Haleluya.
The Bible says
Biblia inasema
he made the heart of Pharaoh
Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu
to be hardened, that he refused to let the children of Israel go.
ili kwamba asiwaruhusu wana wa Israeli waende.
And the Bible says he brought disasters
Kisha Biblia inasema akaleta jangwa katika nchi wa Misri,
into the land of Egypt. Name them from the first to the end.
wazijua toka ya kwanza mpaka mwisho.
When he refused to let the children of Israel go, the Bible says he brought disasters.
Alipokataa kuachilia wana wa Israeli watoke, Biblia inasema Mungu aliachilia majangwa.
Any disaster that is formed against your life, it will never prosper in the name of Jesus.
Jangwa lolote lilofanyika kwa maisha yako halitatoboa kwa jina la Yesu.
Any disaster that is formed against your life, against your family, it will never prosper in the name of Jesus.
Jangwa lolote lilofanyika kwa maisha yako kinyume ya familia yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi, vigelegele, vigelegele.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Hey. Any disasters, any disaster that are planned against your life, against your family, against your business, against your ministry, against your church.
Kila shida, kila shida ambayo imepangwa kinyume na maisha yako, kinyume na familia yako, kinyume na biashara zako, kinyume na huduma yako, kinyume na kanisa lako, hey!
Hey! Hey!
Toboa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. The Bible says, the first disaster came
Biblia inasema janga la kwanza likakuja, Akakataa.
and they refused. The second one he refused.
Wa pili bado akakataa.
The third one he refused.
Janga la tatu akakataa.
But the end, at the end,
Lakini la mwisho, pale mwishowe alikubali.
the end, he accepted. They will accept him in the name of Jesus.
Watakubali kwa jina la Yesu.
They will accept you in the name of Jesus.
Watakukubali kwa jina la Yesu.
Wherever you go, you will be accepted.
Unapoenda utakubalika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You will be accepted in the name of Jesus.
Utakubalika katika jina la Yesu.
Whatever you touch, wherever you go, you will be accepted in the name of Jesus.
Ambacho unaguza, unapoenda utakubalika katika jina la Yesu.
In office you touch, you will be accepted in the name of Jesus.
Afisi yoyote unayofika utakubalika katika jina la Yesu.
Huh. Somebody clap for Jesus.
Tupigie Yesu makofi.
We have been accepted.
Tumekubalika.
We have been accepted in the name of Jesus.
Tumekubalika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the wife went and said, "No more to this servant of God.
Sasa mkewe akaenda akasema, "Huyu asiguzwe huyu.
I've been suffering since yesterday, since last week, since last year.
Nimeteswa tangu jana, tangu wiki iliyopita, tangu mwaka uliopita nimekuwa nikiteswa.
I've been suffering. Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
This is a righteous person.
Huyu ni mtu mzuri.
Enough is enough."
Imetosha.
They will come unto you and say, "Enough is enough.
Watakukujia na waseme imetosha na imetosha.
We have been talking about you.
Wamekuwa wakikuzungumza, tumekuwa tukikufikiria, tumekuwa tukipanga maovu kukuhusu, lakini sasa
We have been thinking about you. We have been planning evil about you. But now, enough is enough.
imetosha, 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 imetosha.
Enough is enough." Hey, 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 He went forth and said, "Enough is enough.
Hey! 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 Akajitokeza akasema imetosha, nimeteswa, nimeteswa, imetosha, imetosha.
I have suffered. I have suffered. Enough is enough. This is a man of God.
Huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mwanamke wa Mungu.
This is a good man of God. Enough is enough."
Imetosha, imetosha.
Dreams.
Ndoto, ndoto
Dreams. That one came in a dream.
hiyo ilimjia ndotoni.
Dreams.
Ndoto,
May your dream come true in the name of Jesus.
na ndoto yako itimie kwa jina la Yesu.
Whatever you have been praying before God, may it come true in the name of Jesus.
Ambacho umekuwa ukiombea na kifanikiwe, kitimie kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Any spirit of stagnancy,
Kila roho ya kukwamizwa ninainuka kinyume yake katika jina la Yesu.
I come against it in the name of Jesus. Any spirit of stagnancy, in the name of Jesus, either in finances, in the name of Jesus, in the name of Jesus, you come out, come out, come out, come out, come out, in the name of Jesus.
Kila roho ya kukwamizwa katika jina la Yesu, iwe ni kwa kifedha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na ushuke toka, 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 katika jina la Yesu.
Ah, eh, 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 eh.
Hey, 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 hey.
You know, if I was preaching this gospel in USA,
Wajua kama ningekuwa nahubiri ujumbe huu pale USA, mama,
Mama, nobody was to sit down.
hakuna mtu angeketi,
You could have heard a very big noise.
hata ungesikia kelele kubwa sana,
But because you know me here, this is our bishop, this is our CEO.
lakini kwa sababu hapa mmenizoea, huyu ni askofu, huyu ni ule mkuu wetu,
Dorothy knows me as dad, calls me as dad.
huyu ni baba yetu, huyu anatuita kama baba tu.
Mutula calls me as dad. Because you know me.
Wengine wananijua tu.
That's why the Bible says the prophet will not be respected in his own town.
Yes, ndiposa Biblia inasema nabii haheshimiwi kwao mjini.
This is my hometown, Nairobi.
Hapa ni nyumbani kwetu Nairobi,
Nairobi is my hometown.
ndio nyumbani kwetu.
I'm saying any spirit of stagnation
Nasema kila roho ya kukwamishwa katika jina la Yesu, kukwamishwa kwa jina la Yesu, kukwamishwa katika biashara katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Stagnation in finances, stagnation in business, in the name of Jesus. I prophesy to somebody from today, from today, from today, from today, receive your blessings in the name of Jesus.
Ninatabiria mtu kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, baraka zikuandike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hey! Clap for Jesus.
Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi,
Clap for Jesus. Clap
Kitabu cha Mathayo
of Matthew chapter 2 and the verses 12.
mlango wa pili 12.
The Bible says, yes, Matthew chapter 2 and the verses 12.
Biblia inasema, nisome.
Yes.
And being warned of God in a dream, Being warned,
And they did what? And they were warned.
Na
Through where? Through where? They were warned in a dream. Huh?
That they should not return to Herod,
That they should not return to Herod.
They departed into their own country another way.
They departed to their own country using a different Using a different road, using a different way.
Way. Wakitumia njia tofauti.
Hallelujah.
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 These were the wise men that were sent by Herod
Hawa walikuwa ni majusi waliotumwa na Herode
to go and investigate who was born.
waende kupeleleza Aliyezaliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the Bible says, when they were done, God came to them through dreams
Biblia inasema walipomaliza, Mungu akawajia kupitia ndoto, Kisha akawaambia,
and talked with them. Don't go to the same route.
Msitumie ile njia mliyoitumia, Tumia njia tofauti.
Use a different route. Why?
Kwa nini?
Because God knew that Herod will investigate
Sababu Mungu alijua ya kwamba Herode atafanya upelelezi Mahali mtoto alipo.
where the child is. I know they are investigating where your finances are, where your power is.
Najua wanakupeleleza ambapo fedha zako zilipo, Ambapo nguvu zako zilipo, lakini Mungu anasema Atakupa njia nyingine.
But God is saying, He will give you a different route. Hey, God will give you a different way.
Hey, Mungu atakupa njia nyingine, atakupa njia nyingine Utumie.
He will give you a different route to use. Hallelujah.
Haleluya!
God will give you a different route.
Mungu atakupa njia nyingine.
When Herod was waiting for the wise men, be a wise man, be a wise woman, be a wise woman, be a wise man.
Wakati Herode alikuwa anasubiri wale majusi, kwa mtu kwa mtu mwerevu wewe, kwa mtu mwerevu wewe, Kwa mtu mwerevu, Usitumie njia ile ile.
Don't use the same route. When God wants you, use a different way.
Wakati Mungu anakupa maono, Tumia njia tofauti.
God wants you,
Mungu akikuonya, Tumia njia tofauti.
use a different way. The Bible says they used a different route to go back to their country
Biblia inasema wakatumia njia tofauti kurudi kwenda kwa taifa lao, Ili wao kuzuia wasikutane na Herode.
for them to avoid Herod. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God will make a way.
Mungu atafanya njia, Mungu atafanya njia, Mungu atafanya njia.
God will make a way. God will make a way for somebody. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The routes that you have been using,
Zile njia umekuwa ukitumia,
may God give you a different route in the name of Jesus.
na Mungu akupe njia tofauti sasa katika jina la Yesu.
Those routes, those roads, people know them.
Hizo njia, hizo njia Watu wanazijua, Wanakujua.
They know you. Pray unto God to give you a different road that you will use, a different way that you will use in the name of Jesus.
Omba kuhusu, omba Mungu akupe njia tofauti ambayo utatumia, njia tofauti utakayoitumia katika jina la Yesu.
My prayers unto you this afternoon, God will provide a way.
Maombi yangu kwako adhuhuri ya leo, Mungu ataleta njia, Mungu ataleta njia katika jina la Yesu.
God will provide a way. In the name of Jesus. May God provide a way for you.
Na Mungu alete njia kwako, na Mungu alete njia kwa familia yako,
May God provide a way for your family. May God provide a way for your finances.
na Mungu afanye njia kwa fedha zako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God provide a way.
Na Mungu afanye njia, na Mungu afanye njia, na Mungu afanye njia katika jina la Yesu.
May God provide a way. May God provide a way. In the name of Jesus. So the Bible says this is the route they used when they were going to see the son.
Biblia inasema hii ndiyo njia walitumia wakienda kumwona mwana.
When they were coming back, the Bible says they used a different way.
Waliporudi sasa, Biblia inasema wakatumia njia tofauti.
Why?
Kwa nini?
They did not want to meet with Herod.
Hawakutaka kukuta Herode.
There are some people in your life you need to run away from them.
Kunao watu maishani pako unahitaji kuwatoroka na utumie njia tofauti katika jina la Yesu.
And they use a different way. In the name of Jesus. Hello?
Halo, kuna mtu namhubiria kweli?
Am I preaching to somebody? There are some people in your life that you need to run away.
Kunao watu maisha yako unafaa